Wakiongea kupitia kikao cha watumiaji maji, wananchi wilayani humo wamesema kwa sasa upatikanaji wa maji umekuwa ni mkubwa tofauti na awali, ambapo walikuwa wakilazimika kutembea umbali mrefu ili kufuata huduma hiyo.
Nikipiga picha mwanzo ilivyokuwa, kulikuwa na changamoto kubwa sana ya upatikanaji wa maji. Mtu anaweza akatoka asubuhi anaenda kutafuta maji, anarudi saa 6. Sasa naamini RUWASA ikawa imeona ni changamoto, na ndio maana ikawa imeleta huduma. Tuna maji ya kutosha, tena maji safi na salama.
Mbali zaidi. Kwa hiyo kwa kweli uwepo wa RUWASA umechangia, umeleta mabadiliko makubwa sana katika kuleta kuboresha huduma ya maji.
Kwa upande wake, fundi sanifu kupitia RUWASA John Ruafu amesema miradi imekamilika kwa asilimia kubwa tofauti na awali.
Ile miradi. Kwa mpaka sasa tumeweza kufaulu kuunda jumuiya kwa sheria mpya ya maji namba 5 mwaka 2019, jumuiya 34 ambazo jumuiya zimekuwa zikisimamia miradi na imesababisha sasa ongezeko la upatikanaji wa huduma ya maji kutoka asilimia 51 mpaka asilimia 71.
Wananchi wanapata maji kupitia miradi hiyo ambayo imetekelezwa na mingine inaendelea kuikamilisha. Lakini lengo la jumuiya hizi kuziita, manake miradi mingi ilikuwa inakufa kwa sababu ya kuto kuchangia gharama za matengenezo. Hivyo sasa jumuiya hizi jukumu lake manake ni kuhakikisha wananchi wanachangia huduma ya maji ili miradi hiyo manake iwe endelevu kwa.
Ni aibu kuona mradi unakauka hautoi maji kwa sababu tu tumeshindwa kusimamia utunzaji wa vyanzo hivi. Tutoe taarifa kwa wakati kama nilivyosema kuhusu uharibifu wa miundombinu.